Mtu anamshirikisha kwenye uchawi. Juma, kuwa makini, usishiriki. Mwaka huu tuko nao bampa kwa bampa, yaani hapa tupo kwenye break ya FIFA, lakini tuko nao bampa kwa bampa, tuko nao bega kwa bega, tunawamonita, tunaangalia wanafanya kitu gani. Na kumbuka tuna majasusi wetu ndani ya timu yao, tuna taarifa zao zote, tunajua wamelalaje, wameamkaje, wamekula nini, wanapanga kufanya nini. Na moja siwaambii, wanakopita tunapita, wanakopita Tanzania nzima hii tumeimaliza.
Tunapita.
Tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunapita. Ndugu zangu, ni maneno yasiwe mengi sana, niseme tu kwamba tuna furaha sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Tunaongoza ligi, hatuna budi kulifurahia hilo, lakini bado kazi haijakwisha. Tunapaswa kuendelea kuongoza zaidi, lakini kuchukua na ubingwa wenyewe. Na kwa aina wapinzani waliopo, ubingwa unawezekana kabisa. Ndugu zangu, tulikuwa na lengo la kujenga timu, lakini tunaweza kubadilisha malengo na tukachukua ubingwa, kwa sababu hakuna wa kutuzuia. Waliokuwa wanamtegemea kuwasaidia katika mechi zao ameshtakiwa kwenye kamati huko, mpaka hukumu yake itakapotoka tutakuwa tumeshawafanya vibaya sana. Ndugu zanguni, taarifa fupi kuhusiana na timu. Kikosi kwa sasa kiko mapumziko, mapumziko ya siku 4. Baada hapo, wiki ijayo tutarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kuanza kujiandaa na mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Tunategemea kuanza kampeni yetu rasmi kwa maana kispika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 11, ambapo tutazunguka katika mitaa mbalimbali kufanya hamasa na kuwahamasisha wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Na tukiliangalia kombe la shirikisho, tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile msimu huu. Kwa hiyo hatuna budi wanasimba, tarehe 27 wanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kwenye kombe la shirikisho. Tunachokitaka, mechi zetu za kombe la shirikisho ziwe zinajaza watu wengi zaidi ama zinaingiza watu wengi zaidi kuliko mechi zote za kombe la shirikisho barani Afrika. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana. Kwa ni waombe wazee wa station,
Naam, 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 tupo.
Tarehe 27 wana stesheni wote tukutane Benjamin Mkapa. Madereva wote wa madaladala wa hapa stesheni, tarehe 27 ni nusu siku. Ukimaliza ikifika saa 9 saa 8 njoo Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika kwa kutofanya kazi siku moja ama nusu siku, au kushiba nini wasema, au kushiba wali mzima unashiba makoko. Tarehe 28 utaamkia kwenye kazi, maisha yataendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa, wana Simba, katika akili yetu tujiandae na mechi ya tarehe 27. Na hii ni mechi ya kuzama katika machimbo mengi mengi, machimbo mbalimbali ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kuanzia sasa tusisubiri dakika za mwisho ndo tuanze mipango. Harakati zianze sasa, mipango ianze sasa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tarehe 27. Ni mechi ya kwanza, tunapaswa kuanza vizuri kwa kuchukua alama 3. Tuanze mapambano, tuhakikisha kwamba tunamfanya vibaya mpinzani wetu kutoka Angola. Maandalizi yaanze, mapambano yaanze.
Kubwa zaidi ni wanasimba kuja uwanjani siku hiyo.
Kuna mushkeli.
Lakini sio tu kuja uwanjani, ni kuja uwanjani na jezi. Na kwenye michuano ya kimataifa sare yetu huwa ni jezi nyekundu. Kwa kila mwana Simba ahakikishe ana jezi yake nyekundu. Tutatoa jezi rasmi za kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo muda ukifika zitaanza kuuzwa. Lakini hakikisha jezi hizi za ligi mwana Simba unakuwa nazo. Na mzabuni wetu Sunderland the only one amepunguza bei kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Hakikisha mwana Simba una jezi yako ya kwenda kumnyolea mpinzani wetu tarehe 27. Sanda tunayo, tunasubiri kumkafini mtu twende tukamziki.
Kuna mushkeli.